Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa tukizungumzia mambo muhimu yanayofungamana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo tutazungumzia adabu ya tano ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo asiwaku ni kupiga mswaki. Wengi wanadhani unapokuwa na funga mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani huruhusiwi kupiga mswaki. Wanadhani kuwa ni jambo ambalo ni mamnuu fi din au mamnuu shar'an, limezuiliwa kisheria, lakini sivyo. Unaruhusiwa kupiga mswaki mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni moja miongoni mwa adabu za saumu. Wayustahabu lisaimi an yatasawaka athnaa siyam, imefanywa kuwa ni mustahabu kwa mfungaji kupiga mswaki katika kipindi cha saumu. Wala farqa baina awali nahari wa akhiri, na wala hakuna tofauti baina ya mwanzo wa mchana na mwisho wake. Hakuna tofauti kupiga asubuhi mwanzo ule wa mchana au mwisho ule wa mchana, yani jioni, hakuna tofauti. Qala Tirmidhi, amesema Imamu Tirmidhi rahimahullah, walam yara Shafi'i bisiwaki awwala nahari wa akhirahu ba'san, Imamu Shafi'i hakuona ubaya kwa mtu kupiga mswaki mwanzo wa mchana na mwisho wake, hakuona ubaya. Wakana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yatasawwaku wa huwa saim, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akipiga mswaki na hali ya kuwa yeye amefunga. Wataqaddama dhalika fi hadha alkitab, na habari hizo zimetangulia kutajwa katika kitabu hiki. Falyarji ilaiha, anayetaka kutazama basi arejee akatazame, imeelezwa. Hiyo ni adabu ya kwanza. Hivyo basi mfungaji anayo ruhusa ya kupiga mswaki iwe ni mwanzo wa mchana au mwisho wa mchana, na ni katika adabu za saumu. Lakini adabu ya sita, aljudu wa mudarasatul Qur'an, ni kufanya ukarimu na kusoma Qur'ani au kuhudhuria katika madarisi za Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni miongoni mwa adabu za saumu. Aljudu wa mudarasatul Qur'ani mustahabbani fi kulli wakti, kufanya ukarimu na kusoma Qur'ani au kuhudhuria katika darsa za Qur'ani ni jambo ambalo limefanywa kuwa ni mustahabu au ni mambo ambayo yamefanywa kuwa ni mustahabu katika kila wakati. Illa annahuma ukida fi Ramadhan, isipokuwa mambo haya mawili yametiliwa mkazo mno ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rawa al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwani amepokea Imamu Bukhari kutoka kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwadu nnas, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkarimu mno zaidi ya watu.
Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na ukarimu wake ulikuwa unaongezeka sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibril, pale alipokuwa akimwijia Jibril. Wa kana yalqahu fi kulli lailati min Ramadhan, na alikuwa Jibrilu akimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhani. Fayudarisuhu alqur'ani, akimfundisha Qur'an. Falirasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min arrihi almursala, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kufanya kheri kuliko upepo wa kimbunga au kuliko upepo wenye kuvuma kwa kasi. Hii ni kinaya ya ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tumeona adabu ya tano ni kupiga mswaki, na adabu ya sita ni kufanya ukarimu na kusoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au kuhudhuria katika madrasa zinazofundisha Qur'an. Adabu ya saba ambayo ndiyo adabu ya mwisho katika adabu za saumu, al-ijtihadu fil ibadati fil ashri al-awakhir min Ramadhan, ni kujitahidi katika kufanya ibada katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kujitahidi kufanya ibada na kukithirisha kufanya ibada katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni miongoni mwa adabu za saumu. Rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Imamu Bukhari na Muslim, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amuiradhi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha dakhala al-ashru al-awakhir, alikuwa linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ahya al-laila, alikuwa anauhuisha usiku, yani alikuwa halali, alikuwa anasimama kwa ajili ya kufanya ibada. Wa aiqadha ahlahu, na alikuwa akiwaamsha wake zake. Wa shadda al-mizar, na alikuwa anafunga kibwebwe. Maana ya kufunga kibwebwe, alikuwa anajitahidi katika ibada. Wa fi riwayati li-Muslim, na katika riwaya ya Imamu Muslim, kana yajtahidu fil ashri al-awakhir ma la yajtahiduhu fi ghairihi, alikuwa anajitahidi mno katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya ibada namna ambavyo alikuwa hajitahidi katika masiku mengine. Yani jitihada yake katika kumi la mwisho ilikuwa inaongezeka mno kuliko alivyokuwa akijitahidi katika yale masiku mengine yasiyokuwa kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Warawa Tirmidhi wa sahahahu, na akapokea Imamu Tirmidhi hadithi na akaisahihisha. An Ali radhiallahu anhu, kutoka kwa Ali, Allah subhanahu wa ta'ala amuiradhi. Sayyidina Ali amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, rehma za Allah na amani ziwe juu yake, yuqidhu ahlahu, alikuwa akiwaamsha wake zake, fil ashri al-awakhiri, katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayarfa'u al-mizar, na alikuwa akipania kwa kuepukana na kitanda. Alikuwa akipania sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya ibada. Hivyo basi tutakuwa tumekamilisha zile adabu saba za mfungaji, ambapo adabu ya kwanza ilikuwa ni kula daku, adabu ya pili ilikuwa ni kuharakisha kuftari, na adabu ya tatu ilikuwa ni kuomba dua wakati ule wa kuftari na kipindi kile unapokuwa katika swaumu, na adabu ya nne ilikuwa ni kujiziwia na yale mambo yanayokinzana na swaumu, na adabu ya tano ni kupiga mswaki, ambapo leo tumezungumzia hilo, na adabu ya sita ni kufanya ukarimu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kusoma Qur'ani na kuhudhuria katika zile madrasa zinazofundisha Qur'ani. Na adabu ya mwisho ya mfungaji ni kujitahidi kufanya ibada katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutekeleza adabu za saumu ili tunufaike na hii funga, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi wale ambao mmeamini, imefaradhishwa juu yenu funga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa na takwa. Faida ya kufunga ni kututoa funga katika maasi na kutuleta katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haiwezi kutupatia faida funga isipokuwa tutekeleze hizi adabu saba anazotakiwa kuenda nazo mfungaji. Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, katika darasa inayofuata tutazungumzia mubahatu siyam, yale mambo ambayo ni halali kuyafanya mfungaji. Kuna baadhi ya mambo watu wanadhani ukifanya saumu yako imetenguka, lakini kumbe sivyo. Sasa darasa inayofuata tutayazungumzia hayo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tawfiq, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.